Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani Baba? Wewe namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nitakushukuru namna gani? Nyumba ya mtu, hata iwe magonjwa ya namna gani, maandiko inasema kunapatikana uponyaji.
Yes. Jina la Yesu.
Hata ukuwe umeugua ugonjwa ya ukimwi, hata ukuwe umeugua ugonjwa ya namna gani, hata ikuwe magonjwa ya kansa, hata ikuwe magonjwa ya ukimwi.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio.
Luke chapter number 4. Twende kwa haraka. Luke chapter number 4. Kitabu cha Luka mtakatifu, mlango ni wa 4, mstari wa 38. Mtu aseme amen. Rudisha mawazo. Ni wakati wa kulishwa neno la Mungu. Ni wakati wa kupona. Ni wakati wa kubarikiwa.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Nataka kuongelea juu ya uponyaji, maana kuna watu wengi walikutana Yesu wakapata kupona. Na haya maandiko ambayo nataka kuizungumza siku ya leo, nataka kuzungumzia juu ya uponyaji.
Yes.
Kuna watu wengi wakakutana na Yesu na wakapata kupona.
Uh-huh.
Huenda wakati ni wako, wakati wa kukubali, wakati wa kujiachilia mbele za Bwana na unapata kupona.
Yes. Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Maana maandiko inasema kwamba Yesu akakutana na wengi.
Uh-huh.
Kati ya hao wengi ni mimi na wewe.
Yes.
Na alipokutana na wao wakapata kupona.
Yo.
Nataka siku ya leo ukuwe miongoni mwa hao ambao wanapokea uponyaji.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Maana watu wengi wameteseka, watu wengi wamepitia hali ngumu, watu wengi wamepitia changamoto, watu wengi maisha imewafikisha kwa ukuta.
Yes.
Hata wengine wanatamani kujitoa uhai, wengine wanatamani kukufa vifo vya ghafla.
Yo. Yes.
Lakini maandiko inasema ya kwamba Yesu akakutana na watu wengi, na walipomwamini, walipokubali, wanaweza kupona.
Yes. Yes.
Amen.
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 Mtu aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatoka katika sinagogi akaingia katika nyumba ya Simoni.
Uh-huh. Yo.
Yesu akatoka katika sinagogi na akaingia katika nyumba ya Simoni.
Uh-huh. Yes.
Watu wengi tunamjua Simoni kama nani, lakini maandiko inasema ya kwamba Yesu aliingia kwa nyumba ya Simoni. Mtu aseme amen.
Amen.
Kuna uwezekano Yesu akaingia kwa nyumba yako.
Yes.
Kuna uwezekano Yesu akaingia kwa maisha yako.
Uh-huh.
Kuna uwezekano Yesu akafanya jambo jipya maishani mwako.
Amen.
Bora ukiamini na ukubali, Yesu anafanya jambo jipya maishani mwako.
Amen.
Mtu aseme amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Yesu alipoingia katika nyumba ya Simoni, naye mkwewe Simoni, mamaye mkewe, alikuwa ameshikwa na homa kali.
Uh-huh. Yes. Uh-huh.
Tazama mama ya mkewe Simoni, wakati Yesu alipoingia mule nyumbani, akapata mama mkwe alikuwa na magonjwa, alikuwa na homa kali.
Uh-huh. Yo. Yes. Uh-huh. Yes.
Lakini tazama, Yesu aliingia kwa ile nyumba.
Ndio.
Kumaanisha Yesu akiingia kwa nyumba ya mtu, hata iwe magonjwa ya namna gani, maandiko inasema kunapatikana uponyaji.
Yes. Uh-huh.
Jina la Yesu.
Hata ukuwe umeugua ugonjwa ya ukimwi,
Oh yes.
Uh-huh.
hata ukuwe umeugua ugonjwa ya namna gani, hata ikuwe magonjwa ya kansa, hata ikuwe magonjwa ya ukimwi, maandiko inasema ya kwamba Yesu alipoingia kwa nyumba ya Simoni, alipata mama mkwe alikuwa anaugua, alikuwa na magonjwa ya homa, lakini alipata kupona.
Ndio. Oh yes. Ndio. Yes. Aha. Oh ndio. Ndio. Yes, Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Huyu mama alipokea uponyaji.
Uh-huh.
Nataka nawe pia upokee uponyaji.
Yo.
Uponyaji ambao Yesu aliingia kwa nyumba ya Simoni, akamponya huyu mama akapata kupona.
Yes. Yo.
Haijalishi umepitia mangapi.
Uh-huh.
Kuna magonjwa ambayo hauwezi ukaeleza.
Yo.
Kuna mambo hauwezi ukayasema mbele ya watu.
Yo.
Kuna shida unaweza vikufikisha kwa ukuta, hauwezi ukaeleza mbele ya wanadamu.
Uh-huh. Yes.
Ndio.
Lakini nataka nikwambie leo, Yesu anaingia nyumbani mwako.
Fungua roho Yesu aingie.
Amen.
Fungua roho Yesu aingie.
Amen.
Yesu ana uwezo wa kubadilisha.
Ndio.
Yesu anaponya hiyo shida.
Yes.
Yesu anaondoa hiyo hali.
Ndio.
Anaondoa hiyo hali ngumu.
Jina la Yesu.
Anaondoa hiyo hali ya kudharauliwa.
Ndio.
Anaondoa hiyo hali ya kuonewa.
Ndio.
Huenda mpendwa umefika mwisho.
Oh yes.
Umefika mahali pa kusema hakuna Mungu.
Ndio.
Nataka nikwambie leo kuna Mungu.
Aha. Oh yes.
Amen. Amen. Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Watu wa Mungu, kuna Mungu.
Yes.
Kuna Mungu mbinguni.
Yes.
Mungu anayetenda.
Uh-huh.
Mungu anayeponya.
Ndio.
Mungu anayefungua.
Ndio.
Mungu anayerejesha vilivyoliwa na nzige.
Yes. Ndio.
Umedharauliwa, umekataliwa, watu wamekukimbia, watu wamesema haufai, wengine wameona unanuka, wengine wanaona haupendezi.
Oh yes. Oh yes. Ndio. Ndio. Oh. Oh yes.
Lakini nataka nikuambie leo, kubali Yesu aingie ndani ya maisha yako, abadilishe mambo yako.
Ndio.
Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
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 Mama ye mkewe, huyo ni mama ye mkewe wa Simon, alikuwa ameshikwa na homa kali.
Uh-huh.
Wakamwomba kwa ajili yake, akasimama karibu naye, akaikemea ile homa ikamwacha.
Yes. Ndio. Uh-huh.
Wakati Yesu aliingia kwa nyumba ya Simon, akampata huyu mama aliyekuwa na homa kali.
Aha. Ndio.
Yesu akatamka jambo moja, niruhusu nimguse huyu mama.
Uh-huh. Ndio.
Wakati waliruhusu Yesu akagusa huyu mama, maandiko inasema ya kwamba homa ilimuacha, magonjwa yaliondoka, laana iliondoka, vita viliondolewa,
Uh-huh. Hallelujah. No.
Jina la Yesu.
mateso yanaondolewa, uchawi inaondolewa, kukataliwa inaondolewa.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Pigia Yesu makofi.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Yesu akamgusa huyu mama, na Yesu alimgusa kwa imani.
Uh-huh. Yes.
Alimwangalia huyu mama kwa sababu alikuwa kwa hali ya magonjwa.
Uh-huh.
Lakini wakati Simoni walikubali, Yesu akaingia mle nyumbani, Yesu aliweza kumgusa huyu mama akapata kupona.
Ndio. Yes.
Nataka upone.
Uh-huh.
Nataka upone leo.
Ndio.
Yesu akuondolee umaskini, maisha ya kuombaomba, maisha ya kukataliwa, divorce usiku na mchana, wanaume wanawakimbia, wanawake wanawakimbia.
Oh yes. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Nataka kuwatabiria leo, unaporuhusu Yesu akiingia maishani mwako, mambo yako yanabadilika.
Jina la Yesu. Oh Yesu. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Anza kukubali Yesu, maisha yako yabadilike.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mume wako anarudi, mke wako anarudi, maisha yako yanabadilika.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza zinaondolewa.
Kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Oh, hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Yesu akamgusa huyu mama, homa ikamwacha.
Uh-huh. Yes.
Yesu aguse maisha yako, shida zikuondoke.
Ndio. Ndio.
Nataka shida zikukimbie,
Kwa jina la Yesu.
Uh-huh.
nataka matatizo ikukimbie, nataka laana ikukimbie, nataka uchawi ikukimbie, wale waganga wakukimbie, wale waganga wakukimbie, wale waganga wakukimbie.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, hao waganga wanakimbia.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yesu.
Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Oh, oh, oh.
Mtu aseme amen.
Amen.
Lazima wakimbie, lazima shida zikutoroke kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Lazima shida zikutoroke.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo hali ambayo imekuzoea lazima ikutoroke.
Jina la Yesu.
Unaishi maisha sio yako, lazima ikutoroke.
Jina la Yesu.
Haulali usingizi usiku na mchana, hiyo roho lazima ikutoroke.
Kwa jina la Yesu.
Yes.
Ambia Yesu inatoroka.
Jina la Yesu.
Ambia Yesu ninaitoroka hiyo shida, naitoroka hiyo mateni,
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Jina la Yesu.
roho ya mateni, roho ya mateni.
Jina la Yesu. Jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kwa jina la Yesu.
Hey.
Wewe kubali kukimbia Shida.
Uh-huh. Yo.
Ambia Yesu, hii sio hali yangu.
Yo.
Ambia Yesu, hii si maisha yangu. Ambia Yesu, hii si maisha yangu.
Ninatenganishwa.
Ehe.
Lazima ukubali kukimbia.
Ninatenganishwa. Kwa jina la Yesu.
Kimbia hiyo shida ikutoroke.
Kwa jina la Yesu.
Kimbia hiyo madeni ikutoroke.
Katika jina la Yesu.
Unaishi hali ambayo sio yako.
Oh yes Lord.
Wanadamu wanakukimbia, marafiki wamekukimbia kwa sababu ya hali.
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Yes.
Toroka.
Kwa jina la Yesu Kristo. Hey.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mtu aseme amen.
Amen.
Lazima tukubali.
Jina la Yesu.
Lazima tukubali.
Jina la Yesu.
Kuna mambo zingine lazima tukubali. Wakati tunamkaribisha Yesu kuingia maishani mwetu, lazima hali zingine zituache.
Ehe.
Lazima mambo zingine zituache.
Yo.
Lazima shida zingine zituache.
Yes.
Wataka kuzoea na kusema mimi nimezoea shida. Wataka kuishi maisha kusema mimi nimezoea.
Ndio.
Hii hali ya kudaiwa nimezoea.
Aha.
Hii hali ya landlord kugonga nyumba nimezoea.
Ehe.
Hii hali ya kukataliwa nimezoea.
Ehe.
Nataka leo uikatae.
Kwa jina la Yesu.
Ambia Yesu ninaikataa.
Naikataa.
Ambia Yesu ninaikataa.
Katika jina la Yesu.
Ambia Yesu ninaikataa.
Ninatenganishwa nayo.
Ambia Yesu nakataa.
Jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ambia Yesu nakataa.
Naikataa kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu Kristo. Oh, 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 oh. Hallelujah.
Mtu aseme amen.
Amen.
Lazima hali zingine tukatae.
Jina la Yesu.
Wakati Yesu alimgusa huyu mama, homa ilimwacha.
Yes. Jina la Yesu.
Kubali Yesu aguze maisha yako.
Jina la Yesu.
Kubali Yesu aguze maisha yako.
Jina la Yesu.
Hiyo hali lazima itoke. Hiyo hali lazima itoke.
Jina la Yesu.
Hii mwaka ya 2025 tumebakisha muda kidogo mwaka kuisha.
Ehe. Ehe.
Nataka nikuambie leo, jinsi Yesu akaingia kwa nyumba ya Simoni,
Yo.
Ndio Bwana.
akakutana mama aliyekuwa amelemewa.
Yes Lord.
Yesu akamgusa akapokea uponyaji.
Ndio.
Nataka nikuambie kwa hii muda kidogo imebaki, nataka uamini kwamba Yesu anafanya.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Unaweza oleka na wiki moja, unaweza pata ndoa na siku moja.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maisha yako yanaweza badilika.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo kazi Yesu anaweza rejesha.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo ndoa Yesu anaweza rejesha.
Kwa jina la Yesu.
Hiyo amani Yesu anaweza rejesha.
Jina la Yesu.
Hiyo upendo Yesu anaweza rejesha.
Jina la Yesu.
Ambia Yesu rejesha.
Rejesha Bwana.
Ambia Yesu rejesha.
Rejesha vyote vilivyoliwa na nzige kwa jina la Yesu.
Ambia Yesu rejesha. Ambia Yesu rejesha.
Tena baraka zote zilizopotea jina la Yesu.
Jina la Yesu. Hey, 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 hey.
Bwana unarejesha.